Hii ni sehemu ya 26 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii, ikiwa sehemu ya 25 tumeishia pale ambapo tayari Maimuna kashapata kazi. Na ni kazi gani hiyo ambayo Maimuna kaipata na anaenda kuifanyia wapi? Je, ni kazi za ndani ama ni kazi ipi hiyo? Ili kufahamu ni kazi gani ambayo Maimuna ameipata, basi endelea katika sehemu ya 26 ya simulizi hii. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Nikamsalimia kwa magoti, akajibu huku anatabasamu akasema, Maimuna, pole na safari mwanangu. Nikasema asante mama. Akasema haya, twende basi nyumbani, hata tusikae hapa. Nikasema sawa. Akamwambia yule kijana apakie mtungi mkubwa kwenye gari. Kijana kwa haraka akapakia. Mama alimpa pesa tukaondoka. Tulienda kwa nje kidogo na nyumba nyingi nyingi, yani nje ya mji. Tukaingia kwenye mageti fulani makubwa. Nilikuwa naangalia tu, huyu mama alikuwa na nyumba kubwa na eneo kubwa, katengeneza kama bustani, hadi kuna bwawa la kuogelea. Sababu nilishaishi maisha ya kitajiri, sikushangaa, ila nilifurahi angalau na kuja kuishi kwenye mjengo. Mlinzi alifunga geti, mama akapaki gari yake parking, ambapo kulikuwa na magari mengine manne. Akasema, karibu Maimuna. Nikasema asante sana. Nilimfuata mpaka sebuleni. Jamani, kila kitu cha kitajiri. Nikakaa nikiwa na maji yangu baridi mkononi. Mama naye akakaa akasema bila kupoteza muda, Maimuna, mimi ndio mama mwenye hii nyumba. Kwa sasa naishi na mume wangu tu. Sasa hivi yuko kwenye kazi zake. Ila tuna dada wa kazi mmoja anayeishi hapa, japo kwa sasa amesafiri, anakuja kesho, na tuna wengine wawili watu wazima, wao wanakuja na kuondoka. Hivyo wewe, nimepewa sifa zako, nataka wewe ndio uwe msimamizi wa nyumba na wafanyakazi wote, ikiwemo hao wadada wa kazi, mlinzi na dereva. Wewe ndio utakuwa unanipa taarifa zote, yani mimi nisipokuwepo, wewe ndio kama mwenye nyumba. Hakikisha usafi unafanyika vizuri, yani kagua na uwasimamie katika kila kazi. Sikuamini, nilijua nakuja kufua na kuosha vyombo, kumbe nakuja kusimamia. Nikasema asante mama, sitokuangusha. Akasema naomba ujue kukiwa na makosa wewe ndio nitakulaumu. Wewe ndio mnunuzi wa kila kitu cha jikoni na utakuwa na funguo zote za hii nyumba. Naomba tuwe mwaminifu. Nikasema usijali mama yangu, sitokuangusha. Akasema nitakupa mshahara wa 200,000, lakini kila kitu juu yangu, sijui nguo na nini juu yangu. Nilitoa macho nikasema sawa mama. Akasema usijali, mengine nitakuelekeza taratibu. Haya, naomba unipe historia yako na uniambie ukweli. Nikasema sawa. Nilimsimulia kuhusu mimi kuwa sina ndugu. Nikamwambia nilipata mwanaume nikawa naishi naye, na kumbe alikuwa ameoa kabla, akaachana na mkewe. Hivyo mkewe hakupenda, akanitafutia wahuni, wakanipiga picha chafu kwa vitisho, wakamtumia mwanaume akaniacha, akachukua na watoto wangu. Yule mama alinitazama kwa makini akasema, we binti, una uhakika na unachoniambia mimi? Niliogopa nikasema kweli mama. Akasema sasa sijaelewa kitu, labda unieleweshe. Je, wewe ulikuwa naye akiwa ameoa ndio akamwacha mkewe au? Nieleweshe tu, nataka kujua. Hapa nikiongea ukweli sitopata hii kazi. Nilijiwazia nikasema hapana, mimi nilikuwa naye akiwa tayari ameachana na mkewe. Nilianza naye mahusiano muda mfupi, akanioa kabisa. Yule mwanamke wake sasa hakukubali, ndio akanifanyia visa hivyo. Mume wangu hakunipa hata muda wa kunisikiliza, sababu yeye aliniacha na mke wake wa kwanza sababu ya usaliti. Alivyoona hivyo akajua ndiyo yale yale, basi alinifukuza kama mbwa bila hata nguo wala chochote, pia na watoto akabaki nao na akawasafirisha akawapeleka kwa mama yake. Niliongea kwa huruma sana. Mama mwenye nyumba akasema, maskini, pole sana. Nikasema asante. Akasema usijali, lakini wewe bado binti, utapata atakaye kufaa, naye huyo mume wako atakuja jilaumu akiujua ukweli. Nikasema asante mama. Akasema kwa hiyo watoto hujawahi kuwaona? Nikasema ndiyo, sijawahi kabisa, nina miezi kama 4 mpaka sasa. Akasema utawaona tu, kwani ulikuwa huna kazi? Nikasema mimi nilitoka kijijini nikaja kufanya kazi za duka, huku ndio nikakutana naye. Nilidanganya tena asijue nilikuwa dada wa kazi. Akasema ha, sasa baada ya kuishi naye hukujiwekeza? Nikasema alinifungulia duka Lakini akaninyang'anya akasema, he baba, na roho mbaya hivyo, mtu umemzalia anakufanyia hivyo, una watoto wake wangapi? Nikasema ni wawili, ni mapacha. Akasema jamani, usijali, yote haya na mwisho, cha msingi fanya kazi, weka pesa ili uje uwapate wanao. Nikasema asante. Mama yule akasema mimi sina shida, ili mradi ufanye kazi zako kwa umakini tu, maana hata kula yetu utakuwa unapanga wewe Maimuna humu ndani. Mimi Mama T na mume wangu Baba T, kazi yetu kutafuta pesa na kula tu, wewe utashughulika na kila kitu. Nikasema sawa mama, asante. Mama yule akasema sasa kuna utaratibu ambao huwa nao mimi kwa kila mtu ninaishi naye, naomba na wewe usishangae. Nikasema sawa. Akasema nitakupima magonjwa na mimba ili nijue naishi na mtu mwenye status gani. Nilistuka nikasema vipi, unaogopa kuna kitu au? Nikasema hapana, sikujua tu kama ni hivyo. Akasema usijali, wote wanaofanya kazi hapa na wapima tena, wala hupimi peke yako, na mie pia napima, na baba angekuwepo naye angepima, ni utaratibu tu, usiogope. Hata majibu yakiwa tofauti na matarajio, kazi ipo pale pale. Nikasema sawa. Kiukweli niliogopa, maana yule mshenzi aliyetumwa na Asma sikuwa natumia naye kinga, vipi kama anao? Basi sina namna. Nikasema sawa mama. Akasema vizuri. Muda huo huo alitoa vipimo katika pochi yake akanipima, naye akapima. Majibu yalikuwa vizuri kwetu wote. Akasema hongera binti yangu Mai, endelea kujitunza. Nilifurahi sana nikasema asante sana. Alinielekeza chooni akanipima mimba pia nikawa sina. Akasema basi twende nikakuoneshe chumba housekeeper wetu. Nikasema sawa mama. Nilipeleka kwenye chumba kikubwa kizuri, kina kitanda kikubwa na sofa la watu wawili, TV ukutani, dressing table na kabati kwenye kikorido chake kwa ndani na stendi ya viatu na pochi. Sikutegemea, nilifurahi mno. Choo nacho ndani cha kisasa. Akasema hiki ndio chumba chako. Nikasema asante sana mama. Mama yule akasema hebu mwaga nguo zako hapo kitandani. Niliona aibu maana nguo si nguo. Nikazimwaga, akazitizama akasema huna nguo shoga yangu, na mimi nataka uwe simati, maana napata wageni wengi na wewe unawakilisha nyumba. Lakini usijali, nitakuletea nguo kesho, maana mimi nina maduka ya nguo da na hapa Bagamoyo. Unapendelea nguo gani? Nikasema za heshima tu zozote. Akasema sawa, katika nguo zako nitakuletea visuti mchanganyiko, yani za suruali na sketi, maana wafanyakazi wengine wanavaa sare, hivyo wewe uvae suti muda wote wa kazi hadi jioni. Nikasema sawa mama, asante. Mama yule akasema haya, twende nikuzungushe nikuonyeshe nyumba sasa. Nataka uwe makini, nyumba kubwa sana hii. Nikasema sawa mama. Basi alinizungusha kweli, mjumba mkubwa mno, una hadi vyumba kwa ajili ya kutunzia vinywaji tu. Nilizungushwa nikapelekwa na nje. Akasema utakuwa unapitia bustani hii, iwe safi, imwagiliwe nyasi na maua kila siku, pia bwawa liwe safi muda wote, linabadilishwa maji na kuwekwa dawa kwenye maji. Nikasema sawa. Kiukweli nilifurahi, maana kazi yangu mimi ni kusimamia tu, sifanyi lolote. Hisi ni kuwa bosi kabisa. Tulimaliza, akasema sasa kapumzike, niagize nguo zako, kesho rasmi ndio utaanza kazi. Nikasema sawa. Mama yule akasema hebu nipe namba yako ya simu. Nikasema sina simu mama. Akasema he, we Maimuna, unaishije sasa? Nikamwambia mama, niliibiwa simu. Akasema makubwa haya, kwa kazi yako unahitaji sana simu, ngoja nimpigie baba anavyorudi aje na simu. Nikasema asante mama. Akasema basi ukaliniu namba yako, mwambie dereva kupeleka sasa hivi pale karibu na duka langu la gesi, kuna duka la mtandao, nenda, mimi nataka simu ikija uwe hewani. Nikasema sawa mama. Mama akaita Ochu, we Ochu. Akaja mkaka mmoja hivi mrefu mweupe, anamuonekana mzuri hivi kutoka nje. Akasema naam mama. Mama akasema nimekuona hapo nje Ochu, hebu mpeleke binti yangu akapate laini mjini. Ochu akasema sawa mama. Mama Tia akasema na sijawatambulisha, na ngoja kesho muwe wote niwatambulishe. Ochu akasema sawa, haina shida mama. Mama Tia akasema macho yako ya tamaa Ochu yasitue hapo, kama unapenda kazi yako, muheshimu Maimuna huyu kama mdogo wako. Ochu akacheka akasema umesomeka bi mkubwa, usijali. Mama Tia akacheka, lakini kulikuwa na kakitu Katika kicheko chake ni kama yeye na huyo Ochu wamezoeana, lakini hayanihusu na mimi niache umbea. Nilijiwazia sana. Mama Tia alinipa shilingi 20,000 nikamshukuru, kisha tukaondoka na huyo Ochu. Tukiwa njiani Ochu akasema, karibu sana Maimuna Bagamoyo. Nikasema asante. Akasema umeolewa? Nikasema kwa nini unauliza? Akasema ndiyo shida ya Watanzania hiyo, kujibu swali kwa swali. Yaani mimi nakuuliza swali na wewe unauliza kweli? Nikasema ndiyo, nataka kujua sababu. Ochu akasema we ni binti mzuri sana, labda nataka kukuoa je? Nikasema niache mimi bwana, kwanza ushaambiwa tamaa zako usiziweke kwangu. Ochu akacheka akasema haya bwana, acha nikae kimya. Tulifika nikasajili line mpya, sikutaka ku renew ile ya zamani sababu watu wengi wanaojua yaliyonipata wapo na wanaijua namba hiyo. Nilikamilisha tukarudi nyumbani. Nilifika nikapitiliza chumbani nikaoga, kisha nikajilaza kitandani. Nikajikuta nakumbuka kuhusu jana yake mimi kujitupa baharini. Nilikumbuka kabisa hadi mateso niliyopata, lakini ikawaje nikajikuta nimelala tu ufukweni. Kwamba niliota? Mbona sikumbuki mimi kwenda kulala ufukweni? Maana niliweka tu kibegi na kuingia moja kwa moja majini. Sasa nini kilitokea hapo kikatikati? Nilijiwazia lakini sikupata jibu. Nikamkumbuka yule mkaka kama Msomali aliyeniamsha akaniambia nisipende kwenda ufukweni usiku. Je, aliniona usiku au nilizimia yeye akaniokoa? Ni nani sasa yule kaka? Mbona sikuona alikoelekea? Ila kaka mzuri mno. Nilimkumbuka alivyo na macho yake mazuri mno. Nikakumbuka mbona kama yale macho nimeshawahi yaona kabla mahali. Au ndo ukimwona mkaka mzuri basi ni kama umewahi kumuona. Jamani, na mie niache tamaa. Nilijiwazia hadi nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kuamshwa na mmoja wa wafanyakazi wa ndani, wale wanaokuja na kuondoka kwa ajili ya kula. Nikaamka haraka na kwenda sasa sebuleni. Nilimkuta Mama T na Baba T wamekaa mezani kwa ajili ya chakula. Nikasogea na kumsalimia baba mwenye nyumba. Alikuwa ni mzee ambaye hajachoka sana, lakini ni wale wazee wenye pesa wale, ana mvi lakini sura yake bado, ila ni mzee mnene hivi, mrefu na rangi rangi hivi, sio mweupe wala mweusi. Nilisalimia kwa magoti, yule baba akajibu, mimi nikabaki nimepiga magoti. Mama T akasema, mme wangu, huyu ndio housekeeper wetu mpya, yule anaitwa Maimuna. Nimeshaongea naye kila kitu na kesho rasmi anaanza kazi. Baba T akasema, karibu sana, tunataka uaminifu tu, maana tunakukabidhi hii nyumba binti. Nikasema sawa baba. Akasema, na heshima hatutaki uhuni au kuleta watu hapa bila taarifa yetu. Nikasema sawa baba. Akasema, na kingine sijui kama Mama T amekuambia, ni kwamba sitaki mahusiano ya kimapenzi kwa nyie wafanyakazi hapa, na sababu wewe utakuwa kama kiongozi, ukiona hilo toa taarifa mapema. Mmekuja kufanya kazi, sio kufanya mapenzi hapa. Nikasema sawa baba. Mama T akasema, haya Mai, nyanyuka ukale na wenzako huko. Nilienda jikoni nikakuta wale wafanyakazi wanakula. Nikaa nao huku na wauliza, kwani walinzi na dereva swala lao la chakula likoje? Akasema kule nje si umeona kuna nyumba yao, yani dereva na mtunza bustani. Nikasema ndiyo. Akasema mlinzi ana kibanda chake getini, hivyo wote tunawapelekea mapema kabla sisi hatujaanza kula. Nikasema sawa. Usiku huo huo nguo zilikuja nikapewa. Nilinunuliwa nyingi na nzuri pia za heshima. Mama T alinipa na simu nzuri kiasi smartphone hivi. Akasema nijiunge na WhatsApp, maana atakuwa ananitumia vitu akiwa ananiagiza ili nisifanye tofauti na anavyotaka. Basi nikafanya hivyo. Nilianza kazi rasmi siku iliyofuata ya kusimamia na kukagua kila wanachofanya wafanyakazi. Na jioni yake alifika yule dada wa kazi anaitwa Shufaa, ambaye yeye anaishi pia kwa bosi kama mimi. Shufaa ni binti tu mdogo kuliko mimi, ila anakamcharuko fulani, maana alivyotambulishwa tu kwangu akaanza kunizoea sana.
Naam, hiyo ni sehemu ya 26 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, ni kusihi tu kwamba ili kufahamu mengi ambayo yalijiri, basi usikose kufuatilia sehemu inayofuata.
Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.